Miradi, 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 miradi yenyewe tutaendelea kuitekeleza, lakini tutatueni pia na kero zinazowaumiza wananchi. Hili tusilisahau. Kuna watu wamepewa dhamana lakini hawajui dhamana yao waliopewa ni kwa ajili ya nini. Wananchi kule wanateseka, wanaonewa kwenye mashamba, wananchi kule wanaonewa kwenye maeneo yao, wananchi wanakamatwa kamatwa. Kuna watu wengine hawajui mwananchi leo amelala nini. Mwananchi anaamka hana chakula ndani, hana unga ndani, hana kila kitu, anaamka kwenda hospitalini na kapikipiki kake na kenyewe kanakamatwa. Kwa hiyo niwaombe viongozi nyinyi, msisubiri mpaka mbunge wala diwani. Wewe katibu tawi, ukiona mwananchi wako kakamatwa pale, ndio maana wewe ni kiongozi, fanya mawasiliano na viongozi wako tuliweze kulishughulikia haraka hili swala. Kwa hiyo singependa kuona wananchi wanalia, na niwaombe leo, kama kuna shida yoyote, kero ambayo iko kwenye kata ya Burungwa haijatatuliwa na mtendaji wa kijiji, haijatatuliwa na mtendaji wa kata, basi mheshimiwa diwani hakikisha unaipata na kuiwakilisha kwangu haraka, ili mimi niwapelekee viongozi, kama inaenda kwa waziri wa maji, kama inaenda kwa waziri wa maliasili na utalii, kama kero inaenda kwa waziri wa ujenzi, yani tuipeleke. Mimi na uwezo wa kuipeleka kwa waziri yoyote ambayo inamhusu kwenda kuitatua. Hakuna kero ambayo inaweza ikashindikana kwa wananchi wetu. Ndio maana Mheshimiwa Rais kateua, ana mawaziri, ana viongozi mbalimbali. Tusisubiri mpaka kiongozi mkubwa aje kwenye jimbo letu ndio aje atutatulie kero, wakati mwingine ni atasafu tu. Wakati mwingine ya polisi. Wale wote ni viongozi sawa, wanafanya kazi, wameajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wanalipwa mishahara. Lazima sisi sasa kama viongozi tuweze kusimamia, tusisubiri viongozi. Kwa hiyo kama kero iko kwenye eneo lako, kwenye kitongoji, mimi nisingependa nione kero inaenda kwa kiongozi wakati kila siku tunafanya mikutano. Wananchi wanatembea wanalia, wananchi wanatembea wanaonewa, wananchi wanatembea usiku wanalia. Viongozi sisi tupo, uongozi wetu sio kitu kama wananchi wanalia, wanatoa machozi. Kuna haja gani Mheshimiwa Kilyabuki? Sisi tukua wabunge, viongozi, wananchi kule wanalia, kuna haja gani ya kusimama mbele hapa? Yale machozi ya wananchi wanaolia kwa kuonewa, kukamatwa na polisi, kukamatwa na kamkaa kake bila sababu za msingi, usiku halali anakamatwa na polisi, kuna haja gani ya sisi kusimama mbele zao hapa? Tuwahudumieni wananchi wetu. Nasemaga kila siku, unaweza ukapeleka barabara, tukawaletea maji, tukajenga shule, tukajenga zahanati, tukajenga hospitali, tunaleta madarasa, lakini mwananchi kama ardhi yake inaonewa, ananyang'anywa ardhi, anabomolewa nyumba bila sababu za msingi, kuna hamna kitu. Yale maumivu yake yatatuadhibu kwenye uchaguzi. Hata angalia barabara, hata angalia maji. Sidhani mzee wangu Kilyabuki kama nakosea, hawezi kuangalia. Tuwahudumieni wananchi.